Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Subaheri mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, na kusalimu wajionaje hali imenaswa. Abi1_the best, yule mkali ambaye amekuwa akitoa comment akiandika jumbe nzito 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 kwenye ukurasa wake wa Instagram akimchana Diamond, Baba Chibu, Baba Dangote, rais wa WCB. Baadaye pia akamchana Zari, mama watoto wa Diamond, kwamba amepotea njia, akatoa ushauri. Akizungumza na Watanzania leo tena ameposti ujumbe mzito sana kupitia Instagram yake. Katika posti hiyo sasa ameweka picha ya Zari akiwa na mtoto, akiambatanisha pia na picha ya Beyonce akiwa pia na mtoto. Sasa ujumbe huu pengine unamhusu Zari, na ukumbuke kwamba jamaa huyu amekuwa akitumia maneno ya mafumbo sana, na kwenye caption ya picha hii ameandika maneno haya: haijalishi mwanaume kakuumiza kiasi gani, kamwe usijetoa mimba, maana utakuwa umetoa faraja ya kudumu. Ndio akaanza na kichwa cha habari tena. Katika kitu ambacho mwanamke anatakiwa kuheshimu ni ujauzito, maana huo ndio unaweza kuja kuletea faraja milele. Then akaendelea kuandika, leo kuna wanawake wengi sana ambao wanajikuta wamepoteza faraja za kweli kisa kuchukizwa na faraja za muda mfupi. Leo mwanamke anaweza kuwa na mpenzi akapewa ujauzito, bahati mbaya katika kipindi cha ujauzito akagombana na yule mwanaume, yeye akili yake ikampelekea kwenye kutoa ujauzito, akiamini hawezi zaa na mtu aliyegombana naye, akiamini mwenyewe hataweza kulea, akihisi atachekwa kwamba analea mtoto ambaye baba mtu kamkataa. Nakwambia hata mwanaume kupende vipi, kamwe hawezi fikia upendo ambao atakuwa nao mwanao wa kuzaa. Hata mpenzi wako akupe faraja kiasi gani, hawezi fikia faraja atakayokupa mtoto wako wa kuzaa. Mwanaume anaweza kukuuliza, lakini ukimtazama mwanao ambaye alikufanya ukafikia nusu ya kifo, ukamwaga damu nyingi, ukaishi miezi 9 kwa tabu, naamini kabisa ukiwaza hayo yatakufanya uone maumivu ya mwanaume ni ya kawaida. Mapenzi na faraja mwanaume ni muhimu, lakini tambua kabisa kamwe hayawezi fikia mapenzi na faraja ya mtoto. Mwanaume anaweza kuondoka akakuacha, ila kamwe mwanao hataondoka na kukuacha. Mwanaume anaweza akakusaliti, ila kamwe mtoto wako hawezi kukusaliti. Ukiona mwanaume aliyekupa mimba akakuacha au aliyekuzalisha kukuacha, mshukuru na rudisha shukrani kwa Mungu kwamba japo kakuacha ila kukuachia faraja ya kudumu. Haijalishi una maisha magumu kiasi gani au watu watakucheka umeachwa, wewe tizama juu na mshukuru Mungu, naamini ana sababu ya kukupa kizazi na kukupa huo ujauzito. Mwisho ujumbe akamalizia na maneno yenye herufi kubwa Abi1_the best, yanasomeka hivi: usikubali kuharibu faraja ya kweli, haijalishi umekutana na maumivu kiasi gani. Nukta. Hivi kuhusiana na mchongo huo kwa kuposti akiwa ameweka picha ya Zari the Boss Lady, ujumbe huu unamlenga zaidi Zari? Mimi sitaki kujihusisha zaidi na mchongo huu na kuachia wewe utoe maoni yako ndani ya Mwendokasi TV chini ya video hii. Mimi naitwa Amadi Rashidi, baki nayo hiyo kwa sasa.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.